Tangu hawa majasusi wa Mossad waingie nchini Argentina, kuna maswala walikuwa wamefanikiwa, lakini pia kuna maswala walikuwa bado wanahangaika kuyatatua. Swala la kwanza lilikuwa ni nyumba. Yaani mahali ambako watapatumia kama base ya operation ilikuwa bado ni changamoto kupata nyumba yenye sifa wanazozihitaji. Mtaa wanaopendelea na kwa gharama za uhalisia. Kwa hiyo kwa muda wote huu waliendelea kukaa hotelini, kila mmoja hoteli yake. Hakuna watu wa timu wawili ambao walikuwa wanakaa kwenye hoteli moja. Walikuwa wamepeana utaratibu wa mahali gani wanakuwa wanakutana kwa muda gani. Changamoto ya pili, walikuwa wamefanikiwa kungamua pattern ya maisha ya Ricardo Klement, lakini bado walikuwa hawajui ni wapi anafanyia kazi. Nilieleza kwamba hawa majasusi walikuwa tayari wamefahamu kwamba Ricardo Klement akiwa anarudi nyumbani huwa anapanda basi la abiria namba 203. Walipochunguza wakagundua kwamba basi hili huwa linaanza safari yake kwenye kituo cha treni kilichopo eneo la San Fernando. Maana yake ni kwamba Ricardo Klement alikuwa anapanda treni metro kutoka kazini, ambako bado hawapajui, na kisha toka hapo San Fernando. Ndipo anapanda basi la abiria namba 203 kwenda nje ya mji mtaani kwake Garibaldi. Unaona changamoto hiyo? Yaani chukua mfano hivi, unagundua kwamba Ricardo huwa anapanda mwendo kasi ambayo inatoka gerezani Kariakoo mpaka terminal ya Morocco. Kisha akifika Morocco ndipo anapanda daladala ya kumpeleka nyumbani kwake Tegeta kwa Ndevu mfano. Sasa hiki kipande cha Morocco mpaka Tegeta kwa Ndevu hauna shida nacho, maana wajua mahali anakoishi. Shida ni hiki kipande cha toka gerezani mpaka Morocco. Sababu hujui anafanya kazi wapi. Kwa hiyo hujui pia huwa mwendokasi hiyo toka gerezani huwa anapandia wapi. Je, huwa anapandia mwanzo wa safari yani gerezani, au anapandia kituo cha faya, ama Magomeni Mapipa, au basi kanisani, Mkwajuni ama Mwanamboka, ni wapi huwa anapandia? Unaweza kutegua kitendawili hiki. Ukaanza kupiga rada kwenye kila kituo. Leo mnaanzia kituo cha Kinondoni B, kesho Mwanamboka, kesho kutwa Mkwajuni. Vivyo hivyo mpaka mtamuona kwenye mojawapo ya kituo akiwa anapanda mwendo kasi. Lakini hiyo ina hasara mbili kubwa. Kwanza, unahitaji muda wa kufanya hivyo. Muda ambao majasusi hawa wa Mossad walikuwa hawana. Walikuwa wanatakiwa kufanya operation haraka na kisha kuondoka hapo Buenos Aires. Hasara ya pili ni kwamba kama wangefanya hivi, pia walikuwa wanaongeza hatari ya Ricardo Klement kuangamua. Kumbuka pia walikuwa wanamlia rada nyumbani kwake muda wote. Sasa ni vipi kama siku moja akimuona mtu anapanda mwendo kasi kwenye kituo anachopandia yeye, halafu siku nyingine kwa bahati mbaya akamuona mtaani kwake kule Garibaldi? Ni lazima Ricardo Klement atamjumlisha moja kwa moja na kumngamua kwamba kuna watu wanahesabu hatua zake. Na angeweza kupotea na operesheni yote kuharibika hapo hapo. Baada ya siku kadhaa, Isa Harel, mkurugenzi wa Mossad, naye pia kama ilivyokuwa kwa majasusi wengine, naye kwa kutumia hati bandia ya kusafiria na majina bandia aliingia nchini Argentina. Na baada tu ya kutua Buenos Aires, akapewa muhtasari wa masuala yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Mambo ambayo walikuwa wamefanikisha na masuala ambayo bado yalikuwa changamoto. Isa Harel akaonyesha ukomavu wake wa kijasusi kwa kutolea masuluhisho changamoto zote zilizokuwepo siku hiyo hiyo ya kwanza tu aliyowasili. Kuhusu changamoto ya mahali ambako Ricardo Klement anafanyia kazi, Isa Harel akawapa maelezo kwamba waachane napo. Yaani wasiendelee kupatafuta, badala yake waelekeze nguvu zao kwenye eneo lile wanalolifahamu tayari. Yaani kwamba walikuwa wanafahamu ruti ya Ricardo Klement. Wanajua ni muda gani anaondoka nyumbani. Wajua ni muda gani huwa anarudi. Kwa hiyo Isa akawataka watumie weledi wao kuangalia ni namna gani wanaweza kupata window ya kufanya zoezi la utekaji kwa usalama.
Tena bila kujulikana kwa kutumia taarifa hizi za ruti na Ricardo Clement ambayo tayari wanayo. Badala ya kupoteza muda na kuhatarisha operation kwa kuhangaika kutafuta wapi anafanya kazi. Na kuhusu changamoto ya nyumba ya kupanga ambayo wataitumia kama base, Isa Herel akawauliza ni nyumba gani ambazo wameziona walau zilikuwa na afadhali kwa namna ambavyo wanahitaji. Vijana wake wakamueleza kwamba kuna nyumba tatu ambazo wameziona walau zina afadhali. Nyumba ya kwanza wakamueleza kwamba iko kwenye mtaa unaoitwa Ricoleta. Nyumba hii ilikuwa na kila kitu ambacho wanahitaji. Kwanza, nyumba ilikuwa imezungushiwa ukuta mrefu. Pili, nyumba ilikuwa kwenye mitaa inayokaliwa na wageni wengi. Pia, mtaa huu nyumba hii ilipo ilikuwa ni mbali sana na mtaa wa Garibaldi ambako anakaa Ricardo Clement. Yaani kama vile Ricardo anakaa Kivule na nyumba hii iko Msasani. Swala la nyumba hii kuwa mbali na mtaa wa Garibaldi ilikuwa ni advantage kwa sababu endapo kama ikitokea bahati baada ya kumteka Ricardo polisi wakataarifiwa na msako kaendeshwa nyumba kwa nyumba. Msako huo utafanyika kwa nyumba za mitaa jirani. Hakuna mtu anayeweza kutoka Kivule kwenda kufanya msako Msasani, labda tu wawe na intelijensia inayowaambia hivyo. Uzuri mwingine ni kwamba mwenye nyumba hii alikuwa tayari kawapangisha na sio tu kuuza kama ilivyokuwa kwa wenye nyumba wengine. Lakini nyumba hii ilikuwa na kasoro moja kubwa. Nyumba hii ilikuwa na kajumba kadogo pembezoni yake humo humo ndani ya ukuta. Yani servants quarters ambayo alikuwa naishi mtunza bustani ambaye pia alikuwa anatumika kama mlinzi nyakati za usiku. Hii ilikuwa ni kasoro kubwa kabisa kwa sababu huwezi kuishi kwenye kampaundi moja na mtu baki. Halafu uweke base ya kuratibu shughuli ya kijasusi. Hata kama wangesema labda wamwambie mwenye nyumba kwamba hawamuhitaji huyo mtunza bustani. Ingekuwa ni jambo la ajabu kwa sababu msaidizi huyo analipwa na mwenye nyumba. Ingekuwa ni ajabu mpangaji raia wa kigeni kukataa msaidizi ambaye analipwa na mwenye nyumba wala sio wao. Na pengine suala hilo lingeweza kufanya watu waanze kuwa na wasiwasi na wao hasa ukizingatia ni raia wa kigeni. Nyumba ya pili ambayo walikuwa wameiona kwamba walau yafaa kidogo ilikuwa iko mtaa unaoitwa Balvanera. Nyumba hii faida yake ilikuwa inafanana pia na kama ambavyo ilikuwa kwa nyumba ya kwanza. Jumlisha na faida ya kwamba nyumba hii ilikuwa karibu na barabara ambayo ilikuwa inaelekea uwanja wa ndege. Pia mwenye nyumba alikuwa tayari kuipangisha nyumba na sikuuza kama wenye nyumba wengine ambao walikuwa wamekutana nao. Nyumba hii licha ya faida zote hizo ilikuwa na hasara moja. Ni namna ambavyo ilikuwa imejengwa haikuwa inawezesha kuunda false walls ndani ya nyumba. Yani kwamba ndani kwenye nyumba mara kadhaa kwa sababu maalum za kulinda siri unaweza kutengeneza false walls, yani kama vyumba vya siri hivi. Kwamba mtu anaweza kuona ukuta lakini kumbe ukuta huo kuna namna unaweza kufunguka na kwa ndani kuna kuwa na kijinyumba. Yani mtu anaweza kuingia kwenye nyumba na kuikagua yote. Kila chumba na kaisa anayejua nyumba kuanzia chini ya sakafu mpaka kwenye dari, bila kujua kwamba kwenye mojawapo ya hizo kuta za nyumba si kuta halisi bali kuna kuta zimeongezwa. Yani false walls ili kuficha kijinyumba kwa ndani. Mashushushu wa Mossad walikuwa wanataka kutengeneza chumba cha namna hii kama tahadhari, kwa mfano wakitekeleza tukio la utekaji wa Ricardo. Halafu kwa bahati mbaya ikangamulika Ricardo Clement amepotea kwenye mazingira kutatanisha. Halafu vyombo vya usalama wakaendesha msako wa nyumba kwa nyumba na hatimaye msako huo ufika kwenye nyumba ambayo wamemuhifadhi Clement kabla ya kumsafirisha. Kwa hiyo chumba cha namna hiyo kitatumika kwa ajili ya kumficha Clement. Walipanga kwamba wakishachukua nyumba watatumia cardboards kwa ustadi mkubwa kuunda hizo false walls. Lakini nyumba hii ambayo walikuwa wameipata kwenye mtaa wa Balvanera namna ambavyo ilikuwa imejengwa, muundo wake haukuwa rafiki kuweza kuweka false walls na mtu asijue. Pamoja na nyumba hizo tatu ambazo hawa majasusi walikuwa wameonyeshwa na madalali, kulikuwa na nyumba nyingine ya tatu.
Nyumba hii ya tatu ilikuwa ni apartment iliyoko kwenye residential building ikiwa na apartment nyingine kadhaa. Nimesema kwamba siku hii ndiyo kwanza Isa Harel alikuwa amewasili hapo Argentina. Na haya maswala alikuwa naambiwa kama sehemu ya briefing toka kwa vijana wake. Ile changamoto ya kwanza kuhusu mahali ambako Clement anafanya kazi nimeeleza hapo awali namna gani aliitatua. Sasa walipomaliza kumweleza kuhusu hii changamoto ya pili ya nyumba ya kuitumia kama base, akamwambia kijana wake mmoja wawashe gari na kisha kuelekea kwenye hizo nyumba tatu alizomueleza. Kwa hiyo akatumia mchana wa siku hiyo kuzunguka kwenye nyumba zote hizo tatu. Jioni yake akakutana tena na vijana wake kwa ajili ya kikao kingine cha mrejesho. Kwenye kikao hiki Isa Harel akawaambia vijana wake kitu ambacho hawakukitegemea kabisa. Akawaeleza kwamba amezitembelea nyumba zote tatu. Na baada kuzifanyia tathmini ameamua kwamba wazichukue na kulipia kodi nyumba zote tatu. Kwa sababu kila nyumba aliona kwamba inaweza kuwasaidia kukabiliana na changamoto fulani kadri ambavyo zitatokea huko mbele. Nitaeleza kwa uzuri zaidi baadaye namna gani nyumba hizi tatu zote zilikuwa na umuhimu wa kipekee kwenye operation na Isa Harel alikuwa ameona mbali kama tai. Kwa hiyo kesho yake vijana wake watatu Ephraim Ilan, Yishak Nesha na Avrum Shalom wakapita na dalali kwenye zile nyumba na kila moja akalipia kodi kwa nyumba moja. Nyumba hizi tatu ambazo sasa ndizo zitatumika kufanikisha operation hii, wakazipa kodi names za Tira, Palace kwa Kiyahudi, Doro ni Gifti kwa Kiyahudi na Ramim Heights kwa Kiyahudi. Baada ya hapo siku iliyofuata wakakutana tena na safari hii, Isa Harel alikuwa anataka vijana wake watengeneze mkakati wa capture operation. Kwamba tayari walikuwa wanajua pateni ya maisha ya Ricardo Clement. Wanajua anatoka nyumbani kwake saa ngapi, anarudi saa ngapi, anarudi kwa gari gani, kituo cha basi anachoshukia, njia anayotembea kwa mguu kwenda nyumbani kwake. Ulikuwa ni muda mwafaka sasa kutekeleza zoezi la utekaji maana changamoto zote walizokuwa nazofia. Isa Harel alikuwa amezitatua mara tu baada ya kufika. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.